Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Alright, viongozi naomba tuwaruhusu ukiwa karibu zaidi na okay, sio mbaya, hapo iko poa.
Pambe, otupambe, yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini naamini yote kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza ku maintain wakati wote mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni, ambao tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama na hakunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Lakini pia siku zote nikiaga na bustani nasemaga bana, wewe Diamond, kila kitu kwenu tu, lakini mcheza kwao anakuwa mcheza kwao hutunzwa. Muda si mrefu tutawatangazia rasmi. Nikiwa kama mwanamuziki ambaye nasapotiwa sana, watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona eti kama ni Tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bana, tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
Bwana, nimesikia Tandale wapiga makofi mara moja, mbili, tatu, Tandale itakuwa pambe. Safi sana, hiyo iko poa sana. Sasa Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari. Hii hapa yako.
Sawa.
Kwa hiyo
Kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri. Lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine.
Unajua lazima uanze nyumbani. Ushaelewa? Na ukiwa haujapaweka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kuwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambia utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia. Lakini pia usifanye tu na kampuni.
Na tunasherehekea.
Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint huwezi kutaja rangi, lazima utaje Coral Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bwana, naweza kupata Coral Paint ya nyekundu hapa. Natajwa hivyo juu mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua kwa sahihi, lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa na mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni balozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambavyo pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendozi. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hao watu. Kwa sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi, nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa. Utaona chaguo langu utaliona. Muda si mrefu utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, mbili. Haya, fresh. Okay, na dada msibaki nyuma, tatu.
Asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Diamond kwa sababu ni mtu wa watu. Awali ya yote naitwa Pasco Kadushi kutoka PK Online TV. Kama shabiki, asilimia kubwa wengi ni wafuasi wako wengi sana na wanakuamini sana. Na hata hii brand utapoingiza sokoni ni kongwe, lakini kuna bei zilizopo awali zilikuwepo. Je, kwa sababu ya brand yako kubwa, huenda wateja wategemee bei kuwa kubwa zaidi ama kutakuwa na bei punguzo kwa sababu ya nafasi yako uliyokuwa nayo? Labda sasa kulingana na nafasi yako uliyokuwa nayo, jina kubwa Simba, basi wananzengo huko wanaokutazama sasa hivi huenda wategemee bei kubwa kwa sababu Diamond ni wa thamani, basi naye anaweza kawa thamani zaidi na bei ikawa ya thamani zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital.
Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndo kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na ongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond anauliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu hilo afu tupata special hand ya mwisho.
Sa ile la kuhusiana na bei nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu. Sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa tukakomoa mtu, hapana. Tunachotaka sisi wa Tanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia hiyo vizuri. Na ikija katika swala la pale, nashukuru kweli mimi kina napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Coral Paint inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi, a a. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiwango ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kumwambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi, na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwa nafikiri walishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa Coral Paint hatari.
Okay, mimi naitwa Feti kutokea HBTV Online, lakini pia Diamond amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. And mimi pia nilitaka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kumhusu Diamond, ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine walio pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa labda au umejipanga vipi kutukata na hii kauli ya kwamba wewe unaziba na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi kwa sababu Diamond brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo kama unaweza kufuatilia mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo. Unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, na ingekuwa sababu binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda Tulikuwa tunaweza tukafanya vitu hatuko committed, sasa tuko committed. Ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli, na watu wanatupenda, wanatusikiliza, na tutafikisha ujumbe ambao unataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikilizwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi.